Allah tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku huu wa cheo ni usiku ambao thawabu zake na kheri zake zinashinda miezi 1000 ambayo ni sawasawa na miaka 83 ya kufanya mtu ibada. Usiku mmoja tu Allah tabaraka wa taala atakujalia wewe kheri na thawabu kama mtu ambaye amefanya kheri katika miaka 83. Na wala usiku huu si kama vile dhana za watu wengi ambao wanadhania kwamba ni usiku ambalo lina jitaji kubwa, ukishaona jitaa basi ujue na wewe umepata Lailatul Qadr. Maana watu wana fikra tofauti. Kuna watu wanatahari hii Lailatul Qadr kwa kuangalia kwamba huenda ataliona hilo jitaa. Alala ikifika saa 8 za usiku, ikifika usiku sana basi atoka nje, labda atakutana na hilo jitaa, kwa sababu yeye alidanganywa akaambiwa kwamba Lailatul Qadri ni jitaa hilo linaangaza, waweza ukaona hapa na huko. Kwa hiyo siku zote yeye kulitafuta kwake atafuta hilo jitaa. Lailatul Qadri sio jitaa kama watu wanavyosema. Lailatul Qadri ni usiku ambao Allah tabaraka wa taala anaufanya tulivu, akakupa wewe Muislamu usiku huo kheri zake pale utakapokuwa wewe Muislamu umedumu katika ibada wakati ule. Kwa hiyo ni usiku ambao huenda wewe usiujue. Pamoja baadhi ya wanazuoni wameelezea baadhi ya malamihu ya huu usiku kwamba ni usiku ambao utaona kuna utulivu, kuna hali ya tofauti kidogo ambayo huwezi kuidhania. Lakini haya yote ni ijtihadi za wanazuoni. Bali usiku huu heshima yake ni cheo na baraka ambazo Allah atakumiminia wewe mfanya ibada katika usiku. Ni usiku ambao hautokukuta katika upuuzi, ni usiku ambao hautokukuta wewe katika maasiya, ni usiku ambao hautokukuta wewe katika kumkasirisha Allah, bali ni usiku ambao utakukuta wewe uko katika kumdhikiri Allah tabaraka wa taala na kufanya ibada mbalimbali. Lailatul Qadri khairun min alf shahri. Tumombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuupata usiku huu.